Kumbe badala yake injili yaenda mbele. Ladies and gentlemen, aki imagine nimeokoka. I'm born again. And from today imagine nimechange. Tabia zote mbaya mbaya nimewacha, lakini kuna tabia moja sitawacha ya kukula fare. Fare nao nitakula. Na juu nimeingia the church territory, sasa nitakuwa nakula fare mapasta, bishops na elders wa kanisa. Kwanza nasikia fare elders wa kanisa ni tamu juu akituma inafika ikiwa mzee. Anyway, ladies and gentlemen, I just want to remind you concerning 15th of December, we'll be premiering our movie by the name Crazy Blackmail Season 2. Na tutakuwa tuna premiere pale at Prayers Beyond Boundaries Ministries, Ngara. So haufai kuacha, I mean haufai kuhata. And for tickets, fika pale at www.madfun.com. Jichukulie ticket, na kuna tickets za adults, child, teenagers na a group of five family etc. So manze usihate hii. How can you miss such an event? How kiaje? Kama una fare, niambie nikutumie, but unaweza kula.
Many unbearable hours later.
Niaje mrembo? Aki kusema ukweli tangu nizaliwe sijaona dem mrembo kaa wewe. Yaani wewe ni mrembo alafu uko na macho zingine kubwa kubwa, macho inakaa gololi. Eh! Walai jua venye uko na macho kubwa, I just feel safe to be with you. Juu nikiwa na wewe utakuwa unaona venye kesho yetu inakaa.
Will you keep quiet?
Nikimwambia hivyo ataona ni kama namtusi anikatae. Sasa ni mstari gani nitamwandikia? Mstari kali. Yaani nikimwambia hivi akubali kukuwa wangu. Bas. Na je nikimwambia hivi? Niaje mrembo? Sijui nikuite Mathare. Nikimwambia hivi wewe ataniuliza mbona? Na mimi nimwambie juu nimechizi na wewe. Mathare na kuchizi. Hiyo bado itauma nje, hiyo itauma nje. Ama nimwambie niaje mrembo? Sijui nikuite kesho juu mimi ni kijana. Alafu tukiwa together tuzae mtoto tumuite Kijuzi. Alafu familia yetu tuite Masiku.
Shanti mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
Ako bado katauma nje yako. Ah, sasa ni mstari gani yenye nitakama hapo nayo nisaidie niingishe huyu mrembo box yake? Si mstari yenye unaambia mrembo ingekuwa kaa hongo na venye napeangwa mingi.
Tomorrow.
You may proceed, young man.
Mbele yenyu ni kijana mdogo kutoka shule ya upili ya ha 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 ha, na niko tayari kama mwizi kuwakariria shairi lenye mada, je, nisipotuma fea hauwezi kujileta. Wamboi, Wamboi, mara ngapi nimekutumia fea? Si mara moja, si mara mbili, wala hata mara tano. Nimekutumia fea mara mingi, hata ukajaribu kupima hizo mara na kilo kupima nyama, utaona ni kilo 50. Wamboi, unapokuja kunitembelea kwangu sifaidikangi peke yangu, especially tukicheza mchezo wa A, E, I, O, U. Huwa unafaidika na mimi nafaidika. Kwa hivyo Wamboi, sielewi mbona gharama zote zichukue kwangu, na ndio maana nasema je, nisipotuma fea hauwezi kujileta. Wamboi, sikatai ni mimi nakuitanga kwangu, lakini ninapokuita jilipie fea ya kukuja na mimi nikulipie ya kurudi. Na nikikosa fea ya kurudi, Wamboi, sioni shida iko wapi ukilala kwangu.
God have mercy upon us.
Tomorrow for sure.
I don't want to hear any of your explanations. Now, by the way, you had to come pick me up with a vehicle. Iko wapi your gari?
Okay baby, ilikuwa nikuja nikupick na gari lakini nimechange mind. Nikasema nikuja nikupick na toothpick.
What?
Eh.
Did I just hear you say umekam kunipick na toothpick?
Eh, nimekuja kupick na toothpick.
Mimi?
Eh, tunajua niliona toothpick na gari zinafanya kazi the same, zote huwa zina pick. Lakini sasa tofauti ni ati toothpick huwa ina pick chipo. Na juu nimekuchunguza nikaona unapenda kula chipo, ni kumaanisha hii mwili yako imejengwa na chipo. Juu wahenga wanasemanga whatever you eat is what makes you.
So that's why nimekuja kupick na ka toothpick. So babe, nikudunga wapi tuende?
Yeah?
Eh.
Udunge nani?
Ah, sasa unajua ndio upick chipo lazima uidunge. Sasa jua nikaa kichipo kikubwa nataka kukudunga alafu tuende.
You must be out of your mind.
Eh?
Unawezaje kam kunipick na toothpick surely?
Sasa babe, si ndivyo unapenda kukula chipo, sasa ndio maana nimekuja kupick na toothpick. Unajua kama ungekuwa unapenda kukunywa mafuta ningekuja kupick na gari.
Nonsense.
Eh?
Shame on you, useless idiot.
Ana. Ana, babe, Kaliza babe. Babe. Aki uko na hasira pia wewe. Sana kuja kupick na toothpick tunapenda kula chipo alafu unakasirika. Kwenda huko. Na kamevaa high heels na bado ni kafupi. Ai. Tembeza. Aka lizard nakapendanga lakini akananga heshima na adabu.
The following day.
Aki Mungu nibariki na bibi yake, nimechoka kujipikia aki. Nimechoka kupika. Aya, na ugali bado inaiva wewe. Ugali inaiva. Hii actually iko sawa hii. Hii iko sawa. Wacha nipeleke ikaland. Na inaland wapi kwa sinia namna hiyo? Next patient. Weka kitunguu hapo, kisha anachanganya na kazini yake mafuta, alafu naweka sister yake nyanya. By the way, kitunguu, nyanya na mafuta zinakuanga relatives. Alafu mimi kama mwanaume nakulanga sukuma ndio niweze kusukuma maisha. Unaipatia some few seconds kisha zimeshaiva. Ah, hizi ziko actually hata napika nyanya boilo. Nyanya boilo yangu unaona imeshaiva. Pia hizo nazipeleka zina land. Aha. Wacha nionje nyanya boilo. Hello. Ah, nyanya boilo iko sawa. Next patient. Hii sufuria bado ndio inachemsha maji. Na siwezi waste stoneware. Unaipatia dakika 2 3. Ah, 2 3 4 5 6. Ah, maji ya kuoga iko sawa. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume uoge before ukule.
God have mercy upon us.
Guy. Yaani hivi ndio nakaa nyuma niko flat hivi. Nikaa nikizaliwa haki nilipigwa randa but bado niko randa. Guy. Yaani nimeoga na maji yenye nimechemshia kwa sufuria yenye nimepikia ugali na sukuma. Nikatoka bafu kama nimeshikana na sukuma na ugali. Oi.
Sasa mtoto mdogo mjinga.
God have mercy upon us. The next day.
The noisemakers list.
Ah, very good. Hata ndio nilikuwa nimengoja nione nani hao wanasumbuana dara. Kadusko, what is my name doing in the noisemakers list?
Yes sir. Teacher, pia ulipigia wanafunzi kelele.
Saa ngapi?
Ile saa yenye ulipita nje ya klasi yetu ukiongea na simu, you are really shouting.
Continue. So me passing outside your class while on a phone call, that is making noise.
Yes mwalimu. Unajua ulikuwa na shout sana hiyo kelele ikaingia ndani ya class, so you interrupted us. So nikasema nikuandike kwa noisemakers list ndio nikuje nikupunish. Nilikuwa nataka nikunyoroshe viboko tatu. Ndio hiyo funzo kwako na kwa walimu wengine wenye tabia kupita nje ya klasi yetu wakipiga kelele.
So unataka kuninyorosha?
Yes mwalimu, nilikuwa nataka tu ukubali tu nikunyoroshe viboko tatu. So nakuomba ukuje ushike hapa meza nikukule viboko. I'm just doing my job as a prefect sir. Usinichukulie vibaya.
Kadusko, ndio hii kiboko.
Yes sir. Asante sana mwalimu.
Ninyoroshe nione.
Cha kwani na kunyorosha ukiwa umekaa chini, sikuje ushike meza. Haina shida mwalimu, venye unataka. So mwalimu, kwani unatupigia kelele tukiwa kwa class?
Unanipiga? Kadusko unanipiga? Mimi ndio unapiga? Kadusko, yaani unapitia kwa dirisha na unanipiga?
Mwalimu,
Unafikiria pia mimi pia kupitia kwa dirisha?
Kama yuko.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa.
Pole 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 pole. Tunaweza ongea.
Tunaweza ongea nini?
Tunaweza ongea, nitaongeza bei ya school fees.
Tunaweza ongea nini?
The next day.
Umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu. Hii inaitangwa sink na hata mtu akiongea hapa sink. Hii haifai kuitwa sinki. Na hakuna venye naweza nunua karai na niko na karai hapa hivi. Oh. Umeinuliwa juu sana. Miaka nimepita 17. Humu duniani nishajipata. Mimi niko nilivyo. Woo! Ah. Oh. Well done, well done, well done, well done. Oh. Umeinuliwa juu sana. Sikuwa nimeweka mafuta. Gai. Wanasema aje ati ladies can multitask. Nilipia hiyo nazi can multitask. Gai, karai imejaa, karai imejaa.
Early the next morning.
Habari ndugu yangu.
Ah, mzuri sana.
Nimekuja kuomba kiberiti.
Oh, kiberiti?
Eh, nisaidie kiberiti. Yangu ilianguka kwa uji.
Sawa sawa, acha niangalie kando.
Na pia gas ikiwezekana.
Gas?
Eh.
Ah, hiyo hapana.
Sasa nisaidie kiberiti peke yake.
Kiberiti.
Panga ndani yake.
Ah, ndio hii.
Ah, asante sana. Acha nikapike ndakuletea.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Nilikuwa nataka unisaidie sufuria pia.
Sufuria?
Eh, unisaidie sufuria na mwiko.
Ai.
Na unga ikiwezekana.
Eh, ah, ah. Unga hapana.
Basi nisaidie sufuria peke yake na mwiko, ndarudisha. Acha niangalie kazi zinawaka. Ah, zinawaka. Ah, asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Kitu ya mwisho.
Nini hiyo?
Nilikuwa nataka unisaidie bibi yako.
Bibi yangu?
Nilikuwa nataka unisaidie bibi yako akanipikia alafu nitamrudisha. Juu najua umenipatia vitu za nyumba yako, naende anajuana nazo. So nipatie bibi yako akanipikia alafu nitamleta. Wanaume ni kusaidiana.
Eh, wanaume ni kusaidiana.
Aya, nisaidie bibi nitamleta.
Acha nikuitie.
Sawa sawa.
Babe.
Babe.
Sweetheart.
Nakuja akiwa uchi.
Kuna mwanaume alikuwa hapa. Una adabu. Naweza niomba aje hadi bibi? Na Kenya hiki. Stupid man.
Sasa unaninyima bibi yako. Pia mimi nitaoa. Kwanza ukienda kazi utapata nimekugongea bibi yako kesho.
Utanigongea? Utanigongea?
The next morning.
Wakenya, kusema ukweli, mimi naona sisi ndio tunalalisha, si kama wananchi. Si ndio tutumie akili ndio tupate pesa. Tutashinda kusema ati there is no employment, lakini kusema ukweli, si ndio tutumie akili. Juu unajua nimekaa tu hapa chini hivi hapa kwa mti tu nikamedi nikaona, si ndio natuparada. Juu kusema ukweli, sahii kuna apps zimetokea. Kuna hii app yenye inahesabu steps ukitembea. Ka leo nimepiga raundi kuangalia kwa simu nikaona nimetembea 10,000 steps. Hebu imagine kungekuwa na app ingine yenye ina convert hizo steps into ganji. Sasa ningekuwa na tenga 10 kwa mfuko, ningekuwa na 10K kwa mfuko. Bado kuna hii app ingine fulani. Kuna hii app ingine fulani yenye inahesabu heartbeat za msee. Kama leo roho yangu imebeat mara 60K. 60,000. Hebu imagine ningekuwa na app yenye ina convert hizo heartbeats into do. Manze ningekuwa na 60K. Watu wa IT mnatuangusha bana, mnafaa mrudi shule. Ala. Bado kuna app ingine ati ukiburn calories, inahesabu umeburn calories ngapi. Hizo calories zinafaa zikonvertiwe zikuwe mafuta tupike nayo. Kwa nini inahesabu nimeburn calories zikienda wapi? Kwa hivyo watu wa IT bana, mfanye kitu jo, juu mnanikasirisha mimi na kama naweza kutemea hii jaba ushangae. Sitaki ujinga, wacha hata niende school tour. Na mtu invite jo, mtu invite.
The next morning.
Tunasema beba, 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 haraka iende Makongeni, Thika, Komongo. Beba iende, beba iende. Tunapitia pia Kisumu, twende. Beba, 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 Thika, Posta, Makongeni, beba, wewe, nikiebe urauga wewe. Eh? Basi ungoje gari ijae. Ngoja gari ijae ama ukuje uingie ndani nikubebe, usiniambie pia kwenda huko. Beba gari iende Thika, Posta, Makongeni, wawili iende, wawili iende. Beba, 100 peke yake mzai. So moja, so, ni ya Thika, ni ya Thika. Eh, ni ya Thika. Beba, beba, Thika. Ati 50. Kani 50 ushuke, sitaki ujinga. Eh, twende. Beba, beba, Thika Posta, Makongeni, Thika Posta. Wa dereva. Dereva, eh. Dereva, gurumisha gari iende, imeshajaa. Weka dereva, wewe mbona mnashuka? Wewe. Wa dereva, nikie, mbona unashuka? Gai! Gai! Dereva amegeuka mbuzi. Maina! Maina! Wewe Maina, acha ujinga Maina. Unageukaje mbuzi pia wewe saa hii hata kama umerogwa? Maina! Maina! Atika wanaona wewe. Ona Maina, acha ujinga, gari ishaja. Maina, na nilikwambia usiovertake gari za Wakamba hukusikia. Sasa angalia. Hii ni shida gani sasa umeleta dereva sasa? Sasa wewe utakuchinja ama utagurumisha gari? Maina, acha ujinga manze, gari imeshaja oya Maina. Oya Maina, wala wana cheki Maina wala tulia, Maina. Maina, unageukaje mbuzi wala? Maina, unageukaje? Gari imeshaja. Maina, cheki Maina wala nisaidie wa Kenya. Dereva amegeuka mbuzi yake. Maina.
Tika hizo maona cheki Maina. Anakupeleka buchari, ni ujinga uko nao pia. Unageuka aje?